Katika kutimiza moja ya majukumu yangu, umeniandikia message, unaitwa Kelvin Kifigo, yuko wapi? Ha? Ndio, ulikuwa umeandika message kwamba unauza vyombo.
Ndio baba.
Simama utetee hoja yako. Unauza, elezea unavyofanya.
Baba, mwanzo mimi nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nauza vyombo. Lakini nilivyokuwa nauza vyombo baba, yani tulikuwa tunapewa hela ambayo ni hela ya kula tu. Lakini baada ya hapo ikatokea kipindi hapo kaanza ujenzi. Kulingana kule nilikuwa silipwi, napata hela ya kula tu. Nikasema bora nije nifanye kazi ya kujenga hapa Imani. Kweli baba, nimefanya vile, nikawa najenga. Baadaye nimemaliza kujenga, ujenzi ulivyosimama, tukawa niko tu mtaani sina kazi. Lakini baadaye nikawa nimepata shilingi 20,000. 20,000 baba, nilianza.
Kwa nini unataka shilingi 500,000?
Baba
Maana umeandika unataka 500,000. Kwa nini?
nimeomba shilingi 500,000, najua nikipata 500,000 hiyo
Nielezee mchanganuo, nielezee utakachofanya.
hapo nitaenda. Mimi nafanya vyombo vya kuuza vya plastiki, mabeseni, nauza vyombo vya plastiki, nauza mabeseni, nauza vijiko, chujio. Najua nikipata shilingi 500,000 baba, mtaji wangu utaongezeka hapo na nitaweza kujitegemea baba yangu. Naomba unisaidie baba.
Na usi hawa bado ni vijana.
Ndio.
Na vijana wana nguvu. Unajua mara nyingi wapa wameona nikiwapa watu mamilioni milioni ya hela hapa, lakini naona kama moyo wangu sasa unaguswa kusaidia vijana wa 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000
Asante baba. Asante baba.
ili waweze kutoka.
Asante baba.
Sababu sometimes huwa nasema kumpa mtu mmoja milioni 5 wakati kuna ungesaidia milioni 5 vijana 10.
Baba kweli maana napata faida. Vyombo vya 20,000 napata faida 10,000 baba. Maana nikiwa na vyombo vya 20,000 siku moja napata faida 10,000 hadi 15,000 baba. Najua nitapata faida kubwa.
Wewe unaahidi utafanya kazi kwa bidii
Ndio baba, nitafanya kazi kwa bidii sana baba.
kabisa,
Kabisa baba.
na utaona faida inavyokuja.
Ndio baba, yaani nitaweza, natamani sana hata kutoa silver partner, lakini uchumi wangu baba ni mdogo, kipato changu. Naomba unisaidie.
Hutaendekeza mambo ya ujana
Hapana baba, naomba unisaidie.
na kuruzuku shilingi 500,000.
Asante baba. Asante baba, ubarikiwe baba. Uinuliwe baba, uishi milele baba.
Ufanye kazi kwa bidii, ufanye kazi kwa bidii.
Asante baba. Asante baba.
Mkono wa Mungu uwe juu yako.
Amina.
Kila vitu vya kukwaza na kukwamisha na vitoesha vyote mbele yako.
Amina baba.
Kuwe na upenyo mbele yako, utakapogusa biashara yako ikafunguke.
Amina baba. Asante baba.
Imekuwa kwako. Haleluya. Nilishindwa kusoma message ya huyu mwanamke amekuja kuiandika hapa. Ni ndefu ndefu, maandishi madogo madogo marefu hivi. Sasa sina muda wa kusoma, lakini nashukuru tu kwamba ameiweka madhabahuni na imefika madhabahuni. Labda anaweka madhabahuni bwana, mbona unamfukuza?
Baba, naomba unisaidie, nimefungiwa nyumba, nalala nje na watoto, sina hata pa kuwapikia.
Watoto, una watoto wangapi?
Ndio. Wawili, mwingine yuko pale.
Na mume yuko wapi?
Mume alinitelekeza siku nyingi.
Sasa na nyinyi mnaendaga kwa wanaume wanaowatelekeza hivi? Na nyinyi wanawake, unapomwendea mwanaume hujui kama huyu atanitelekeza au nitakuwa naye. Si mambo yanaonekanaga hapo hapo mwanzoni. Unajua huyu anataka lunch tu huyu. Akishakula lunch imeisha hiyo. Mbona mambo yakogo wazi? Nilishawahi kufundisha hilo somo, mnakumbuka? Mambo yakogo wazi tangu mwanzo kabisa wa kuongea na mtu, pale pale ndo kila kitu kimenyooka. Unajua tu huyu ni stunt. Hamna chochote. Unakubali anakuvuta. Sasa kwa hiyo mwanaume amekuachia watoto.
Ndio, niko na watoto wawili.
Alikuzalisha wote wawili?
Ndio.
Anaenda anarudi. Mwingine.
Hapana, huyu ndiye ameniacha naye, alivyobeba tu mimba ya huyu ndio akaondoka, mpaka leo sijamuona tena.
Sasa watoto wake atunzi.
Hamna kitu chochote anachotoa wala sijui aliko.
Sasa nani anakusaidia?
Nilirudi kwa wazazi, baba naye akawa ananifukuza kila siku nalala.
Nani anakufukuza?
Baba.
Maana sasa anaona umekuwa mtu wa ajabu. Kwa hiyo wewe kesi yako kwa Mungu ulikuwa unamwambia Mungu afanyeje ili nikutamkie?
Nilikuwa naomba tu nipate kufunguliwa mlango niweze kupata vitu vyangu nifanye kazi.
Kwa hiyo unaomba Mungu akusaidie mlango ufunguke.
Nilikuwa naomba unipe msaada nifunguliwe mlango. Nimefungiwa mlango.
Umefungiwa mlango kwa sababu gani? Sema basi jamani, mnani.
Nadaiwa kodi.
Rudini kwenye viti. Hamjui hata kujieleza.
Nadaiwa kodi 180,000.
Hamjui kujieleza. Rudini kwenye viti. Unasema?
180. Nadaiwa 180,000.
Sasa unazunguka mambo mengi, mimi muda wangu unaisha. Haya, wewe nakusaidia hiyo 180,000.
Asante sana baba.
Haya, nimekuruzuku 200,000, shika.
Barikiwe sana baba.